Yetu. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, we approach the throne of grace this morning. Everlasting Father, tunajua ya kwamba umetuleta mahali hapa ukiwa na lengo na ukiwa na kusudi Bwana, tunajiachilia na kujipeana kwako, mioyo yetu twaiweka wazi kwako. Mfalme wa rehema, kwa kutazama wewe, kwa kungoja ukanene na mioyo na hata ukanene na maisha yetu. Jina lako likatukuzwe na likainuliwe. Namuinua mtumishi wako mbele zako, anapolileta neno lako, ninamwombea usemi, ninamwombea kibali. Nena nasi Bwana, tuko mahali hapa, naomba ukamtumie kama chombo chako kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Nawe Mungu wa ajabu, wasipokee sifa, utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Karibu Reverend. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mlivyosikia, ninaitwa Wilson Kambale. Nimekuwa hapa ushirika miaka zaidi ya 15 na kwa neema ya Bwana nikawa wa kwenda kwenye tawi letu la Tausa. Namshukuru Bwana kwa ajili ya fursa hii. Sikuja na familia yangu kwa sababu mama hajasikia vizuri, kwa hiyo amebaki, lakini amewapa salamu nyingi, amewasalimia sana, amezipokea. Kadhalika pia kijana na binti pia wako pale, wawe karibu naye. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi. Asanteni kwa ajili ya maombi yenu ambao pia mmekuwa mkituombea, na tunaendelea tu kumwamini Bwana ya kwamba atakamilisha wema wake kwetu. Amen. Baba, asante sana kwa sababu ya neema hii ambayo umenipa ili kwamba tulisome neno la Bwana pamoja. Sasa siku ya leo tunaangalia kuhusu utoaji wa shukrani ama Thanksgiving, kwa sababu ndio jambo kuu ambalo tuko nalo siku ya leo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwandishi mzuri unapenda kuandika vichwa vya somo, unaweza kuandika Thanksgiving kwa sababu ndio siku kuu ya leo. Kwa nini jambo hili liwepo? Kwa nini watu watoe shukrani? Kwa nini? Why should we give thanks? Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sababu ya kwanza ya kushukuru Mungu kwa kila jambo ni agizo kutoka kwa Mungu. Inaposema kwamba ni mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba Mungu anataka ifanyike hivyo. Si kitu unatoa kwa kuamua wala kwa kujisikia, lakini ni kitu ambacho Mungu ameagiza kiwe kinafanywa. Siku moja Yesu aliongea na watu kuhusu mapenzi ya Mungu, na mmoja akauliza mapenzi ya Mungu ni gani? Akawajibu akamwambia ni kumwamini yule aliyetumwa naye. Mapenzi ya kwanza ile kubwa kabisa ni kumwamini Kristo Yesu. Alafu baada ya kumwamini Kristo Yesu unaanza kujifunza mapenzi ya Mungu ni nini katika wewe uko katika safari ya imani. Sasa tunapokuja kwenye Wathesalonike, hili ni kanisa, hawa ni wapendwa na washirika wanazungumziwa na kuambia kwamba jambo hili la kumshukuru Mungu ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Ina maana ninapokosa kushukuru Mungu ninakuwa nakwenda kinyume cha vile Mungu anataka. Kwa hiyo mojawapo ya sababu ni hiyo ya kwamba ni mapenzi ya Mungu. It is the will of God. Psalms 103, nipatie 103 Psalms chapter 2 verse 6. Zaburi ya 103 mstari wa pili na hadi wa sita inasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake.
Taji ya fadhili na rehema. Verse 3. Verse 5. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote walioonewa. Lakini mstari ule ambao una uzito kabisa, ambao unakufanya wewe na mimi kuwa mtu wa kushukuru Mungu, ni kwa sababu kunazo fadhili ambazo Mungu anakutendea, unastahili wewe kuzitambua. Anasema huyu mwandishi wa Zaburi anaweka mkutano nafsi yake, anazungumza na nafsi yake, anaiweka pale, anazungumza naye, anakuambia wewe nafsi, nisikize, mambo lazima yaende hivi. Lazima uzungumze na nafsi yako. Unajua nafsi yako inaweza kuwa na tabia mbalimbali, na wewe ukiwa ni roho iliyounganika na Roho Mtakatifu, ndiyo utakayedhibiti nafsi yako kukaa vile Mungu anataka, kwa sababu umeshafanyika kuwa mtoto wa Mungu na mtu wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wewe na nafsi yako lazima mkubaliane. Kuna vitu nafsi yako itakuwa inataka, wakati mwingine unainyosha. Kwa hiyo unaiketisha na kuiambia, ee nafsi yangu. Ndio maana asubuhi tumeongozwa katika yale maandiko ya mtu anayezungumza na nafsi yake mwenyewe. Kabla hujahubiria wengine, unakaa chini na nafsi yako unaizungumzia. Nafsi yangu, you must behave, lazima kuende hivi. Ninaondoka asubuhi, nafsi yangu, usitamani vitu visivyo vya kwako, ubehave. Nafsi yako usiiname. Mwandishi mmoja akaongea na nafsi yake, akamwambia, nafsi yangu, mbona umeinama? Akaikumbusha nafsi yake ya kwamba iko gharama ililipwa msalabani inayokustahili wewe kuwa wima wima, kifua mbele na kutembea katika ujasiri. Lakini kabla hujazungumza na nafsi yako, lazima kuwe kuna mambo unayajua. Ukiwa unajua ndio utakuwa unaikumbusha nafsi yako kila wakati. Kwa hiyo mwandishi hapa wa Zaburi huyo anasema, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Fadhili zake ngapi? Zote. Yaani nimeshindwa kusema zote. Jamani, ili mkiwa mambo mengine mzungumze, mnazungumza kwa sauti tu, lakini hii hapa madhabahuni kuambia sema zote tu, hii inakuwa jambo zito jamani. Hivi Mungu amewakosea nini mpaka mnamnyaukia hivi? Bwana asifiwe sana. Akija hapa harusi, kila mmoja yuko juu juu. Leo harusi mnashangilia pasipo kuambiwa na mtu. Ukiambiwa tu hata na mtu ambaye si wa imani, harusi leo tunayo, tunayo. Na sauti kubwa, hata hujaambiwa mtu paza sauti, unapaza mwenyewe. Lakini tunapoingia kwenye neno la uzima, fadhili zake ngapi? Ni sauti hafifu tu. Hivi Mungu unamchukuliaje mpaka unamshukuru kwa design nyonge hivyo? Basi wewe utawekwa katika kundi la ile nafsi ilikuwa inazungumziwa. Wewe na hiyo nafsi mnawekwa pamoja pale, mnazungumziwa na kuambia usisahau fadhili zake ngapi? Zote. Ina maana kuwa uwe unazikumbuka hizo fadhili. Ukikaa hivi utaona kumbuka, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Ndio ufike mahali pa kushukuru Mungu. Kuna vitu umevitazama, umshukuru mtu hivi hivi. Kuna vitu umeviangalia amefanya, vinakusukuma wewe kutojizuia. Na kusema siwezi kuacha hivi. Katika Luka 17 mstari wa 19 au 12 hadi wa 19. Luke 17:12 to 19 ni tukio. Asante baba. Na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye nini? Ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana mkubwa, utufanye nini? Uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakafanya nini?
Wakapona.
Wengine wanasema wakapona.
Nenda kulingana na neno la Bwana, ili kushike kama unasoma pamoja na mimi, unalisemea vitu vyako. Walitakasika mbele zako. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa njia gani? Kwa sauti kuu. Asante, wabarikiwe sana hao. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa mtu aina gani? Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Sikia comment ya Yesu. Alipokutana nao wana ukoma 10, yeye aliachilia uponyaji, akamwambia nendeni mkajionyeshe. Wakiwa njiani wakapona. Wala Yesu hakuambia kitu kwamba mtakapopona mrudi mfanye nini. Kama ilivyo wahubiri wa sasa, ikutendea muujiza ataka kujulikana tena, huyu useme ushuhuda na utaje nani kakuombea, mpaka isemekane ya kwamba nilikuwa nasikia hivi, mtumishi huyu aliponiombea nikapona, yaani itangaza kabisa. Ila Yesu alitenda tu na akawacha aone watabehave namna gani. Na hapo kulikuwa na watu walikuwa ambao ni wazizi la Mungu, na kuna huyo ambaye ni mgeni. Walipokuwa wakiondoka wakapona, lakini wakalichukulia lile jambo rahisi, wakaona ushapona mtu, okay, tuendelee, twende zetu. Lakini mmoja ambaye ni mgeni, si mwokovu, yaani ni mtu miongoni walioponywa, ni mtu tu katikati yetu, si wa nyumba ya Bwana, hajui mambo ya ufalme, lakini akatendewa, akajiangalia, akasema hakuna tena kutengwa na watu, hakuna tena, yaani nimekuwa sawa. Sasa huyu aliyenitendea hivi, niendelee nimwache hivi? Hapana, nashindwa kusogea. Kwa nini nisirudi? Nitakui hivi hizi fadhili nilizotendewa. Nikamshinda kusonga mbele, akarudi kwa Yesu, akaanguka kifudifudi, akamshukuru Yesu. Sasa Yesu akaongea kitu ambacho kinakufundisha na nini hapa. Akasema ya kwamba hawakuponywa wote 10. Je, hawakuonekana waliorudi? Asante. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10, wale kenda wa wapi? Ina maana kwamba Yesu aliwatarajia warudi. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Jambo hilo linamshangaza Yesu, kwa maana anamaanisha kuwa ilistahili kuwa ndani yao ya kwamba baada umetendewa ubehave, urudi kuja kushukuru. It is so much natural ya kwamba ikitendwa kitu chema huwezi kukaa tu. Kwa hiyo alitarajia binadamu anayejielewa ambaye alikuja duniani bila kitu, akafanya kukabidhiwa kila kitu cha kukabidhiwa, leo hii anakosa kushukuru, kutambua ya kwamba amefanya kupewa. Unajua, hupokei, hushiki chochote kama hujapewa, hufiki mahali popote kama hujafikishwa, na hupati kama hujapewa, na huonekani kama hujawekwa pale. Huwezi kuwepo kama hujaruhusiwa, huwezi kuwaka asubuhi kama hujafanya kuwashwa. Haleluya! Ana uwezo wa kukuzima anytime, na ukizimwa unazimika. Ukijipata uko hai, la kwanza mshukuru Mungu. Ndio maana tunaimba mshukuruni Bwana. Watu wengi wanapenda sana kusema mshukuruni Bwana, na akiambiwa ingie wenzao mshukuruni, anasikia raha, lakini kujiambia yeye shukuru anachukua muda. Psalms 92. Psalms 92 verse 1 inasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Mungu akubariki wewe unayetupa yale maandishi pale. Unaweza ukafanya hivi siku zote na hata hakuna mtu ana habari. Unaona vitu vikitupa pale, hata mtu hajajiuliza nani ufanye kazi. Mungu akubariki kijana wangu kwa ajili ya hiyo shughuli unafanya. Maanake wengine macho ndio hayo mpaka tuvae miwani, sasa tunamulika tu tunaona. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Yaani pale usiku umefikia, unatazama siku iliyopita nyuma, unamwambia Baba, ni wewe umenilinda mpaka hapa nimefikia, Ukifaulu kulala ukaamka asubuhi, unazitangaza rehema zake, unasema kwamba ni mengi yamepita usiku, ila nimehifadhiwa nikaruhusiwa kuiona siku nyingine tena. Unajua, mwalimu wa Bible study aliongea kitu kizuri, akasema sisi huwa ni roho, na ni kweli sisi ni roho. Yote hapa hakuna mtu anaona, nyinyi hamnioni, nyinyi sote hapa ni roho. Mnachokiona ni mwili unaonibeba, lakini mimi hamnioni, hata huwezi kuona. Na uona mwili unaobeba wewe. Ndio maana ukidondoka ukafa sasa hivi, watu wanasema fulani ameondoka, akaacha nini? Mwili wake. Sasa unapolala, wakati mwingine mtu anaweza kuchukuliwa, anatembezwa, mwingine anaota anaporomokewa na mawe, mwingine anasema jamani, niliota nikifukuzwa na vitu. Ina maana mwili uko, lakini wewe mwenyewe hauko, unatembezwa huko. Lakini kwa damu ya Yesu ukajilinda na kujihifadhi, hakuna kuja kukuchukua na kutembeza na kukutisha. Unalala pale, umelala na mtu hapo, lakini ameanza kiuti, kumbe yuko mbioni anakimbizwa. Yaani mwili uko hapo, lakini anakimbizwa. Akija kujipata ndio nini bwana? It was just a dream. And you call it just. It wasn't just a dream. Umehangaishwa kweli. Umehangaishwa, maana hii roho hailali, inaweza kuchukuliwa na yule wa nuru au wa giza kulingana na wewe umejipiana naye. That's the reason why ukiamka asubuhi umelala ukiwa intact, hata usiku huo unaukabidhi mbele za Bwana na unautakasa usiku wako, unaumiliki usiku wako kwa damu ya Yesu, na unaruhusu zile ndoto utaona na kuambia kwamba najipiana kwa damu ya Yesu, usiku wangu nimeutakasa, hakuna ziara za kishetani kuja kunichukua kunipeleka visivyo, mimi ni wa Mungu. Hivi utakuwa na dream yoyote, iwe ni Roho Mtakatifu ananionyesha mambo ya kwake. Alafu unaamka unamshukuru Bwana. Alafu Mungu unaanza kuzungumzia vile mimi mambo yamekutendekea usiku. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya damu yako, maana ukishajizingira kwa damu ya Yesu uko mzima. Maandiko yanasema ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda na yule mwovu hamgusi. Haleluya! Kwa hiyo ukishaokoka unajilinda, unajizingira na damu ya Yesu. Mwovu anapokuinda usiku akuchukui na kufanyisha vitu vyake, hakupate, maana hawezi kukugusa. Hiyo ndio sababu ukiamka unaishukuru yeye damu ya Yesu, unasema Bwana, hii damu asante kwa kuimwaga, asante kwa sababu ya kuitoa. Unapata sababu ya kushukuru, huku ukikabidhi siku hiyo nyingine mikononi mwa Bwana na kuambia Mungu, niko mikononi mwako. As time goes by, unaendelea tu kumwambia Bwana, naishi kwa ajili yako, kama si wewe. Zaburi ya 124 inaongea vizuri ya kwamba kama si wewe Bwana, Israeli na aseme sasa, adui angeliniangamiza hai, hasira yake iliponiwakia. Kila wakati tunawakiwa, adui anawaka hasira kwa ajili yetu. Huwezi kuokoka tu ukasema basi najilaza tu. Huko nje anazunguka adui, anatafuta mianya, atakupata namna gani? Anayezungumza hapo sio mtaifa, ni mtu ambaye a man after God's own heart. Anazungumza, anasema kama si Bwana kwa pamoja nami, adui angenimeza hapa. Ina maana amekuwa akikuwinda, ni kwa sababu umelindwa, kwa sababu umezingirwa tu. Haleluya! Angenimeza hai, sema nimeponyoka kwenye mtego kama ndege alivyoponyoka. Hata mitego tunatekwa na tunatekwa naye, na anayewindwa ni mtu aliyesema Yesu ni Bwana, kwa sababu hiyo ndio threat kwa shetani. Watu wengine wanawindwa kufanya nini? Huwezi kuwindwa, lakini wewe ukisema Yesu ni Bwana unakuwa target ya adui. Unaposikia kwamba tuwe na kiasi tukeshe, kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi anazunguka zunguka kama simba angurumaye, ili aweze kuona akupate yule atakayemmeza. Yuko pale anajiuliza, nitampataje huyu? Nitamshikaje huyu? Amezingirwa. Angalia vile Job anasema kule mbinguni, Mungu anapomuuliza, umemwona mtumishi wangu pale mwaminifu, amejiweka vizuri, amejiepusha na dhambi. Na shetani anasema wazi tu, anasema ni kwa sababu umemzingira. Kwa hiyo umekuwa ukienda hapo kumwinda, umejuaje kuwa anamzingira? Ina maana una tabia ya kuzunguka hapo, ukiwinda utampataje? Ndio maana Huo huwa na mzingira. Kwa hiyo tunazingirwa, tunalindwa, tunahifadhiwa, na hizi ndio baadhi ya vitu ambavyo tunaziita fadhili za Bwana, tunaambiwa tuzitamke. Sasa inaendelea kama si asante sana. Rudi pale 92 brother. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi. Tuendelee tu, itupe pale ya chini. Verse 2, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Tulifika hapo, tuendelee. Na chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Kwa kuwa umenifurahisha. Kuna watu wengine wamelemewa na Waafrika, hata Mungu akitaka kuwafurahisha hawafurahiki, hawana cha kuwafurahisha, wamenuna siku zote. Hata Bwana kuwafurahisha, they don't count it as anything. Unakuwa kama wale wana ukoma, watu wameishi, mtu akiwa na ukoma hachanganyikani na wenzake, ni mtu vidonda vile, hali zile, stigma hapo ndio maana yake kamili. Na huyu mtu ametolewa ukoma awe safi, anaondoka tu. Yaani hiyo haimsisimui. Kuna watu huwezi kwa excite. Hiyo haikuwa excite wale tisa, wale kenda. Haikuwa excite kwamba hii sasa niko mzima. Yaani ukoma umeenda. Yaani kwao haikuwa kitu. Haikuwafurahisha jambo hilo. Haikuwafurahisha jambo, wakaendelea kwenda. Ndio kuna watu wengine hapa wameona Afrika, unajua Afrika ndio wamekaa ngumu. Ukiangalia wazungu wale wakiona hata maua mazuri, wazungu wanafurahia maua. Lakini Mwafrika watembea gani wao maua? Maua ya maua tu. Mungu anabeba. Mtoto akaona. Kila kitu kizuri kinachosaidia hata kwa nini nikifanya si raha. Niko busy nafikiria madili. Yaani tuko wapi? Sasa hata Mungu akifanya vitu vya kufurahisha, anasema kwa kuwa umenifurahisha Bwana na kazi zako, nikashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Twende tu baba. Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Fika tu hapo. Hapo kwema uzuri tu. Anasema matendo yako ni mafumbo makubwa, matendo yako ni ajabu, ni mafumbo makubwa. Haya, ni mtu mjinga tu. Na Waswahili wakasema fumbo mfumbe milo. Lakini watu wenye kung'amua, anaona hii fumbo inapoelekea, anaifungua, anasikia vizuri, anaendelea sasa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wale kenda walikuwa wapumbavu, ambao walikataa kutambua kazi kubwa hiyo ya kuondolewa ukoma, wakaona ni jambo rahisi, hawakuitambua. Chochote kinachotokea katika maisha yao, mengine anakuja yakiwa waziwazi na mengine anakuja kuwa mafumbo. Lazima ufungue. Unapoambiwa ya kwamba ushukuru Bwana kwa kila jambo, hata inapokaa jeusi, hilo ni fumbo umewekewa tu. Maana Mungu hawezi kuachilia jambo jeusi, anasema hapo pia kuna weupe utapatikana. Anajua ya kwamba hilo ni fumbo tu limewekwa, tafuta tu lifungue, na hapo ndani upate kitu cha kumshukuru Bwana. Mafumbo. Lazima tuwe watu ambao sio wajinga, ambao sio wapumbavu, wanaweza kufungua. Tunaambiwa matendo ya Bwana kazi zake ni mafumbo. Siku moja na mimi nilikuandikiwa na fumbo langu, si kama niliwahi kukuambia. Siku moja nimeenda Mombasa tu kununua bidhaa zangu na nimenunua kiasi, nimeweka huku nikifunga gari na kuondoka kwenda kununua zingine. Lakini wakati nimerudi raundi nyingine kushika mlango gari kwa wazi na kufungua, kuna bidhaa kato nne za bidhaa zimeibwa. Nikasikia kama vile umesikia. Nikasikia vibaya. Nikajiuliza Mungu, Bwana akutolea zaka, unasema hii hela ni nayo, nilitolea fungu la kumi, nilitia jandoni, ilitahiriwa hii hela.
Nikaanza safari ya kurudi huku nikijiuliza maswali, why has this happened? Lakini ashukuriwe Mungu, katika kutafakari huko Roho Mtakatifu akanisaidia kulifungua hilo fumbo. Maana hayo ni matendo ya Mungu, ni mafumbo. Fumbo ni kwamba kitu kizuri kimewekwa katika, kimefungwa katika namna ambayo hailingani na uzuri wake. Hiyo uzuri ulikuwa umefungwa ndani ya kitu kinachoonekana kuwa kibaya. Hiyo pale ndio Bwana anastahili kuyafungua rudi pale kwa mafumbo baba. Sasa matendo yako ambayo ni mafumbo makubwa, na haya matendo na mawazo anatutendea sisi. So, kuna wakati anaanguka inakuwa ni mafumbo. Ukichukua juu juu utatukana, utaacha Mungu, utalalamika kwa sababu umechukua juu juu. Lakini ukikaa chini na kumruhusu Roho Mtakatifu ufungue hili fumbo, utafungua mpaka ndani, na unasema wow, kumbe hapa ndio siri imefichwa. Kwa hiyo nilipokuwa katika hali hiyo nikipapasa papasa fumbo langu, nikakumbuka Psalms 124. Unajua Roho Mtakatifu anatukumbusha yote, na unakumbushwa kitu ambacho uliwahi kuwa nacho, uliwahi kupitia, uliwahi kukisoma, yanakaa ndani yako. Biblia inasema neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, ina makusudi yake. Ilikuwa ndani ya Yesu kwa wingi. Ndio maana siku anajaribiwa na Ibilisi, anachukua andiko ndani ya moyo wake, anasema imeandikwa. Shetani anapomwambia geuza mawe kuwa mkate, hahangaiki, ana imeandikwa. Alijua Yesu imeandikwa kwa sababu anayajua maandiko. Kwa hiyo hasemi mtufungue tuone ni wapi. Iko ndani tayari. Roho Mtakatifu anachukua katika hifadhi ya maandiko uliyosoma, alafu anayatumia kwa wakati unaofaa. Kwa hiyo sasa katika tukio lile Roho Mtakatifu akaingia katika hifadhi yangu pale andiko ya maandiko niliyosoma ambayo yamekaa kwa wingi ndani yangu, Psalm 124, nikaanza Roho Mtakatifu kunikumbusha kama sio Bwana kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo nikaanza kukumbuka magari huibwa. Yeye unaingia ndani ya supermarket, ukitoka unakuta peupe. Nikaona huyu alifungua mlango, na mfunguo unaofungua mlango ndio unapiga start gari iondoke. Kwa hiyo kama alikuja anafungua akafungua, alikuwa anaweza kuingia kukaa na kuondoka na kila kitu. Kwa hiyo kama si Bwana kuwa pamoja nami, angeondoka na gari kabisa, nitakuta peupe. Alafu moyo wangu karudi mahali pake. Unajua? Maana ukikuta kitu kinakudisappoint moyo unaanza kumisbehave na sasa unapata shida ya kunasa na kurudisha mahali pake. Hakuna Mungu nitachana naye. Hakuna na fungu la kumi ina tofauti gani? Watu wengine hawatoi fungu la kumi na wanaendelea. Unateka, unateka, unateka. Hauna wakati wa kutulia. Kwa hiyo nilipokumbuka vingetendeka vikubwa zaidi. Ingeenda kabisa hata vile vimeacha. Huyu amechukua kati zingine na gari nyingine. Kama si Bwana ningekuta peupe. Nikajipata kumbe niko na gari langu naendelea nyumbani tu. Basi nakushukuru Bwana, kama si wewe yangekuwa makubwa zaidi ya hiyo. Moyo wangu ukatulia. Fumbo langu alifungua, nilikuwa nimefichwa. Anataka kutesa, anakusema kwa kila jambo. Inaposema kwa kila jambo ina maana lingine itakuwa jeusi, lingine itakuwa jeupe. Nasema usichague chague, shukuru kwa kila jambo. Anamaanisha vizuri sana. Bwana asifiwe. Mafumbo haya. Lakini ukiwa na akili unafungua haraka. Juzi nilikuwa ninarudi nyumbani baada ya mzunguko wangu mrefu mrefu sana, na pale ndi mbele njia ya kuingia huko, ninatoka kule ninakuja hivi, nakuja tu, alafu nikiendelea, Mungu alikuwa amenisaidia hiyo gari kuipeperusha vizuri, kumbe alikuwa na sababu. Nilikuwa naenda kwa kasi ambayo si lakini najisikia niende hivyo tu. Alafu wakati naenda kasi tu hivyo kubwa tu.
Kazi, nikacheki kuona kama iko neutral hapana, iko, lakini hakuna kitu. Nikasema wacha nisisimamia. Nikaenda mpaka nikafika wapi? Kwenye lami, nikasimamia pale. Sasa nikaona mambo ya ajabu. Nikawasiliana na mafundi, wakaniambia hiyo itakuwa ni gearbox imekufa. Na Mungu akanisaidia nikapata, tukafunga anivute, avute gari, sio mimi. Avuta gari mpaka hapa. Lakini ikiwa pale pale nikamwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu kama isingelikuwa wewe ingekatalia mbali porini ambapo sikupata mtu ni shida, lakini Mungu amelimungu, ameshikilia, huyu ni mtoto wangu. Hata kama hii kitu inaweza fika mahali ichoke ifike muda wake, lakini haitatokea mahali pa ovyo. Ishikilia tu na mpaka pale ile tumefika na iko vizuri, na sio mara ya kwanza ikifanyika hivyo, ya kwamba unapatwa na mkasa, lakini Mungu anahakikisha mkasa utakaokupatia ni mahali unapata msaada. Hiyo ni kawaida. Hapo tunajua kweli Mungu yuko pamoja naye. Bwana asifiwe. Ni fungu hilo limepangwa. Unaweza kusema Mungu, kwa nini? What is happening? Mungu, kwa nini? Unajiuliza, lakini unakaa unaangalia mazingira kwanza, ujiulize, hii gari kwanza imesimamia wapi? Imekuja kukatalia wapi? Don't you see? Nimekuweka mahali ambapo utasaidika. Na within a short time unapata mtu ambaye anakubariki vizuri bila wasiwasi. Hapo unajua ya kwamba sasa tunajua kwamba ni mtu ambaye ana muda wa kuangalia mapenzi ya Mungu katika kila jambo. Chochote kinachotokea katika maisha yako, usiwe wepesi wa kwanza kukata kauli na kutukanana. Utamtukana Mungu, baadaye unakuja kuona ya kwamba kumbe alikuwazia mema. Unakuja kugundua wewe it is too late. Usijue kama yule mtoto ambaye ilisemekana anataka apewe mali nyingi na amefichiwa cheti hicho ndani ya Biblia na akapuuzilia mbali, na baada ya baba kufa anakwenda kuchukua Biblia, ndio anakuta alichokuwa anakitafuta, kumbe kiliwepo kwenye Biblia kitambo. Yeye anachukia Biblia baada ya kukumbatia mapenzi ya Mungu na kuona ndani kunaweza kufichika nini. Sasa Psalms 107, Zaburi ya 107 kuanzia mstari wa pili. Sawa, tuanze wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa kwa mkono wa mtesi, ikiwa wanafahamu hivyo. Kama unatambua ulikombolewa na kuna mambo umetendewa, kama unafahamu yuko mtesi anayekuandama na Mungu akakuokoa kutokana naye, unaambiwa useme hai. Usemeje? Waseme vipi? Endelee baba. Akasema zote mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa.
Ndio. Na wamtolee. Yaani inatakiwa hivyo. Sio wakijisikia. Yaani baada ya kwamba Mungu ametenda mambo, kinachokustahili wewe ni ujue cha kufanya kuhusiana na vile umetendewa. Mtoto wa Mungu hawezi kumchukulia Mungu vivi hivi. Awe makini akiona vile Mungu anafanya katika maisha yake. And someone sang, count your blessings one by one. Lakini ikiwa inategemea kama una shughuli hiyo, but if you are so committed, wakikuuliza kwamba unaona vile Bwana ametenda, sema nimeshikika, sijaona, nimeshikana. Na Mungu akiachia glue kweli kweli, ushikane mpaka ushike kufanya ya kwako. Ushikane. Umeshikana mpaka huwezi kuona alichotenda Mungu. Sijui kwa nini umenyamaza hivi, lakini kuna sababu moja mbili ya mtu kunyamaza vile. Aidha hayuko hapa na sisi, anasinzia, akili yake iko kwingine, au neno hilo limemuingia linamhudumia, anakuwa hana usemi. Unajua ukiwaiwa na kama una akili timamu unabaki kujiombea pale, lakini kuna wengine wanaipangusia pale na kusema mpishi anaondoa, haipokei yeye. Afadhali unyamaze hivi kweli na kuingia na kukuhudumia. Vizuri. Maana kuna wakati mwingine umeenda mwenyewe kwa daktari na anakwambia hapa ni sindano, unajua vizuri sindano itakavyosikika na hutaleta ubishani, unatulia. Kama ni kuuma meno, unauma meno ukisikia, unanyamaza, hakuna kushangilia pale. Wakati wa dawa, wakati wa sindano hiyo, hakuna harusi tunayo, hatuna kimya mpaka amalize kufinyilia dawa, akupangusa na kupanguse pale, ndio tunapangusa kwa unasikia kama kingine kama pale. Wengine wanatazama zitakomaa kweli, tazama yote. Sasa ukishamaliza pale ndio kujivunia kwa wenzio. Yaani unajua mbele. Nilikuwa natamani sana. Nasikia kuna wengine ambao usiku sindano unasema hapana sijatibiwa. Sasa nakwambia daktari, kwanza kuna sindano. Maana anaamini hiyo. Kwa hiyo akipima sema najua sasa hiyo imetoka, nimepata sindano. Pata sindano kama kuna kile unatembea ukiendelea kusinzia, lakini pata sindano. Kwa hiyo kama unaisinzia ndio vizuri. Maana si vyema kuwe na watu ambao lakini baada ya ibada mtu kufundishwa nini hawezi kusema kitu. Kwa hiyo bwana afadhali nyamaze uingie mbele. Uhifadhi, uhifadhi, uhifadhi. Hifadhi wewe utulie kama Waberea, ndio utulie useme acha niangalie sasa. Hii mambo ya kusema kwamba neno limepita. Nakwambia leo neno limepita. Halikuja kwako, ilipita, ulishuhudia tu ndio hii. Ndio hii. Likuingie, likuingie, likuhudumie. Afadhali unyamaze lakini unapita, unatulia. Hapa Afrika tunaambiwa talking while eating is bad manners Afrika. Kwa hiyo kama unakula ukinyamaza ni faida kwako, maana ni Afrika. Ulifundishwa kuongea ukila bad manners. So if you cannot even say amen, kwa sababu unakula tena una understand. Ndio nimecheka vizuri. Lakini ndani ya nyumba ya Bwana kuna furaha tele. Bwana asifiwe sana. Sasa usipocheka hapa unakwenda kuchekea wapi? Na unajua ndani ya nyumba kuna furaha tele. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost, that's the kingdom of God. Na sasa tuko hapa kwenye ufalme wa Mungu. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Na watu wengine wanakazana na righteousness na wanajitia pia wana amani, lakini there is no joy. Hawa wanafikiri kuwa serious na kununa ndio kuwa kiroho. They cannot, hawezi kufly, unaogopa. So serious. Kumbe. Umekasirika. Sawa kwamba yes, righteousness, sawa, umezingatia, umejilinda. Peace, umejitenga hapo hutaki na mtu. Peace. Joy nayo, ushughuliki nayo. Joy na Holy Ghost. Ni vile hana Holy Ghost. Angekuwa naye joy moja kwa moja. Sasa hapo ndio tatizo linaingilia. Maana ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu huambiwi furahi. Ukiwa na Roho Mtakatifu vitu vinazungumza hapo ndani, ameweka neno la Mungu ndani, huambiwa mtu, huambiwi inua mkono.
ushukuru, ufurahi, inainuka yenyewe. Kama umekangiana hivi, ina maana kuna vile kumekandana huko ndani, haujalegezwa bado. Unajua wakati mwingine waimbaji wanakuwa kwa kipindi kigumu sana. Tulipokuwa tunasifu, niliangalia tu nini mbaya hapa? Yaani hao watu kabla ya kuja kwa ibada kuna habari mbaya wamepata. Seriously. Wacha nizungumze, nimekuwa mtoto wa kanisa sasa. Kwa kuwa Mungu amenipa neema kuwa mchungaji, sasa niongea katika ya uchungaji. Ninaangalia piga macho. What is happening? Hao watu kwani wamepata habari fulani mbaya before kuja. Mbona waimbaji wanakazana kabisa, lakini mwimbaji yuko peke yake peke yake. Wanaibishwa wala hayupo. Sasa tatizo ni hawaoni fadhili za Bwana. Nenda leo basi wamepata ibada ya kushukuru. Haiwagusi bado hayasusui. Wamekuja na umpana wao wamekaa tu. Kwani ukishangilia unafanyika nini? Hivi unaingia saa gani kumshangilia Bwana? Unaingia saa gani? Umebila tu kuhesabu mapenzi ya Mungu. Sasa bado tulikuwa Zaburi ya 56. Imefika pale baba? Aha. Basi kweli kwa mfatini. Tulishamaliza hiyo, tumeambiwa tumtolee dhabihu. Kushukuru. Ile tushafanya hapa na bahasha hapa zilikuwa chache sana, hazikuwa nyingi kulingana na idadi yetu. Bwana asifiwe. Yesu siku ile watu walikuwa wanatoa sadaka, alikaa pale. Watu wakawa wanaleta. Alijuaje kama kuna nyanya fulani hapo ametoa senti 2? Alikuwa hapo. Na sisi leo tunasimama, mchungaji anaanza kusimama hapa na mamlaka yote kwa sababu ana jukumu la kuchunga. Petro aliambiwa lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Ana wajibu, mwambie nataka nione wanangu wanaendeleaje. Sasa nilikuwa pale na ikawa ni ibada ya kutoa sadaka za shukrani. Nimeziona zile bahasha ni chache zikilinganishwa na ile idadi tupu. Ndio maana kuna wengine hawakutimiza hiyo. Sasa usiende kukimbia ufanye kwa sababu ilitangazwa. Ndio Mkristo mkomavu ni yule ambaye anatenda mambo kwa kuambiwa na Mungu kutoka kwa neno lake. Utoke katika sehemu ya kusema imetangazwa kanisani tuwe tunatoa. Ijue mwenyewe. Iko ndani yako. Mwalimu alituambia siku ya kwamba ile sheria haiko kwenye mawe, kwenye vibao, iko moyoni. Kwa hiyo inazungumza from within. So whatever I do, nazungumzia from within, kwa sababu nilisoma neno la Bwana liko ndani yangu kwa wingi. Kwa hiyo ninachokifanya sio kwa sababu nimesukumwa na kuhani, sio kwa sababu nimesukumwa na mchungaji, sio kwa sababu inatangaza sana. Kuna watu wengine, Brother Muda ulimbariki sana siku moja, wewe hujui, lakini ulimbariki siku moja. Alikuwa kiongozi wetu wa Hope Tanzania. Brother ana msimamo mzuri. Imetangazwa hapa ya kwamba Hope itakuwa kwa fulani. Lakini brother akaniambia kitu. Akasema hiyo kitu haina haja ya kukumbushwa, si watu wamesikia pale. Haina haja ya kukumbushwa na ninakubaliana na yeye. Kuna watu wanatukumbushwe. Jamani, hiki kitu tunakumbushwa. Ina maana haiko ndani ya moyo wako. Tukumbushwe. Itafika mahali kama hali ni hiyo, unakuja kulaumu askofu. Siku moja imekuwa kuta kwa ibada. Mbona ukuja kwa ibada? Mchungaji, asante. Jamani, mngekuwa mnatukumbusha. Utafikia vitu vya msingi unataka kukumbushwa. Yaani hata kwa ibada unataka kukumbushwa. Lakini mtu ambaye anaagizwa na neno la Bwana. Sasa tunaambiwa kwetu mtoto amezaliwa na miongoni mwa majina ameitwa mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Alafu hapo zamani, hapo mwanzo kulikuwako neno, neno likawa kwa Mungu, neno likawa ndiye Mungu, na neno likaja kwetu likawa mwili. Ina maana neno huyo ni Kristo, huyo yule aliyezaliwa ambaye ni mshauri wa ajabu, tukamweka ndani ya mioyo yetu. Kwa tunazunguka na Yesu aliye mshauri wa ajabu, anakaa ndani ya mioyo yetu, anatushauri kutoka ndani. Tunaposoma neno la Mungu tunazidi kuijenga, linatusukumia kutoka ndani. Kwa hiyo unakuwa hutoi kwa sababu mchungaji katangaza, Kwa sababu unajua inastahili ifanyike kutokana na mujibu wa maandiko. Umeyajua wewe. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya vitu kwa kuwa ilitangazwa, una kazi ya kufanya mpaka ujiunganishe na ufalme uanze kuzungumza ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Askofu amenituma Tausa, nimekaa pale kwa miaka, sifanyi vile kwa sababu alimtuma. Niko pale, yuko confident anapokaa mahali alipo, ninaendesha vile kwa sababu I know what the Bible says, na ninaenda sio kwa sababu naogopa atasemaje au ananiangalia au ananifuatilia. Hapana, kwa sababu amenitoa pale, niko pale, nashukuru nimefika, alafu naunganika na mwenye kazi, nianze kuangalia neno lake linasema nini. I don't need to call him, nimwambie sasa nimefika, what next? Kama nimeokoka na neno la Mungu linanifundisha kumtetea Bwana kazi, yeye ni kuendelea kunishauri na kuwa mwangalizi wangu katika mambo ninayoyafanya kutokana na neno la Mungu, kwa sababu agizo la matendo yangu halitoki kwa kiongozi wangu wa kidini, halitoki kwa dhehebu, halitoki kwa kanisa lililonituma, linatoka kwa Mungu Baba. Hapo ndio mteule Bwana afikie ya kwamba ninaenenda kwa kuogopa Mungu. Ndio kwamba Paulo akasema ya kwamba watu waangalifu, hata saa ile niko na hasa zaidi, saa ile siko. Kitakachonisukuma mimi niendelee kwenda safari, Paulo hayuko karibu, ni kusema kwamba nimeunganika na Mungu anayeniendesha. Haleluya! Kwa hiyo akifikia hapo mtu wa Mungu, hata kiongozi wangu wa kiroho anakuwa na kazi nzuri, kwa sababu anakuja watoto wa Mungu wenyewe wanatekeleza vitu kwa kumjua Mungu. Yeye anainua anasema Bwana asante, akuombee baraka na kuzidi kuinuliwa. Unachukua muda wa askofu kuombea utundu wako, na maombi yake mengi yameishia kukuombea huo utundu. Kama ametoa nusu saa ya kukuombea wewe, ameispendi kwa kukuombea utundu kwanza. Sasa kama ulikuwa uombee baraka fulani, muda umeisha. Takes a time kukurudisha bado kuna, lakini kama unaenda mwenyewe vizuri itakuwa na raha. Hebu fikiria mtu ambaye anachunga kondoo ambazo zinamsumbua, inaenda hivi, anashika kamba zote zote. Huyo mtu safari hii itakuwa namna gani? Itakuwa shida sana. Lakini kama kondoo zinajua njia, zinajua sauti, zinaenda zenyewe, mchungaji anakuwa na wakati mzuri wa kufikiria, nataka nilete something greater, nataka nilete malisho mengine, ninakumbuka malisho mengine yako mahali, nataka niwaletee. Lakini kama ata spend time bado kukurudisha, bado kuendelea kukupanga, wewe umefundishwa ya kwamba usiende mbele za Bwana mikono mtupu. Unaelewa kabisa ya kwamba Bible study imeshafanyika vizuri na huduma imepita vizuri, you need to give. Lakini wewe mwenyewe pia unatulia tu, unatulia mpaka usukume, mpaka ikumbushwe sana, mpaka ikumbushwe sana. Na unaishi katika hiyo, Mungu atukumbusha, Mungu atukumbusha. Hao ni watu ambao na vibanda nao bado hawajaunganika vizuri, ndio watu wakumbushwe. Lakini wakishashika vizuri hawana matatizo. Sasa ndio pale anazungumzia mjinga hayatambui hayo. Madhabahuni ukitamka neno mjinga kidogo, kuna watu hata kama hawatakuonyesha sura kwenye sura zao, lakini kuna vile wamekuumia meno. Mjinga nikiwa madhabahuni, yaani nimekuja kanisani, nimeacha shughuli zangu nje kanisani, mbona kuniita mjinga? Lakini sio mimi. Ukichagua ujinga sasa unafanyaje? Hata siku moja watu wakaambiwa kwamba enyi wajinga, mtaacha ujinga lini? Hata lini mtakuwa wajinga? So kuna jinsi ambavyo unaweza kupuuza mambo fulani ukawa unatembea katika ujinga wako. Wacheka tu mbele ya watu lakini umebebana na ujinga. Ni wale tu wenye macho ya wanaona anacheka, anachekaje wewe amebeba na ujinga. Beba ujinga na ndio anacheka, anathubutu vipi kucheka? Nimechoka. Wale ambao watu wamechoka wasimame ili tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Kama umechoka simama tu. Unajua mimi ni muungwana tu. Oh. Sasa inasema I will do so. Fungua hiyo, nipe Zaburi ya 56. Nimeisema sana. Zaburi ya 56. Zaburi ya 56 mstari wa 12. Nimefika pale. Mungu tu, nimemtumaini Mungu. Oh, tumefika basi ngapi hiyo? 12. Sawa. Psalms 56 12 13. E Mungu, nadhiri zangu zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Hapo.
Endelea tena kidogo, 13. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, anajua hilo. Je, ukuzuia miguu yangu isianguke? Ina maana kulikuwa na purukushani hapa, adui aking'ang'ana kwenye nini? Uanguke. Nazuiliwa ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Rudi pale juu sasa. Sema, ee Mungu, nadhiri zangu zi juu yangu, nitakutolea dhabihu ya shukrani. Anasema yeye mwenyewe I do so. Na sababu anazotoa za kufanya ile sio kwa sababu imesemekana na Bwana. Yeye mwenyewe anasema kitakachonifanya mimi nikutolee dhabihu za shukrani, nimeangalia mimi mwenyewe nilivyofanyiwa. Penda 13 hiyo. Anasema nadhiri zake ziko hivyo, na anasema nitakutolea. Anaongea na Mungu, nitakutolea. Haendi kusema kwa askofu, nitatoa vile ulikuwa nasema nitatoa. Sema nimeimeza mimi, nimeielewa mimi. Agano langu, mkataba wangu ni mimi na Mungu. Yule baba katumika kunimulikia vile Mungu anasema katika andiko. Akishanimulikia na ibeba mimi nakuwa ndani yako. Tatu anasema, ee Mungu, nadhiri zangu zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru, kwa maana umeniponya nafsi yangu. Hiyo ndio sababu anatoa. Ameona vile Mungu amemponya nafsi yake na mauti, jinsi ambavyo miguu yake imezuiliwa isianguke, alafu aendelee mbele katika nuru ya walio hai. Sababu zinazomfanya mtu kuchukua hatua anayochukua ni kwa sababu ya Mungu. Yeye mwenyewe kwa macho yake ametazama. Wakati mwingine nikiomba Mungu ninamwambia Baba, mambo haya nimesoma kwa Biblia na ninasoma watu walifanya walifanyiwa, ninaomba sasa mimi niyaone kwangu. Sometimes you pray some prayers, unaambia imetosha kusema Abraham akafanyiwa, Paulo akafanyiwa, nao nahitaji kuyaona. Inaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Bwana, hii mambo naisoma katika Zaburi, huu halisi naomba niuone katika maisha yangu kwamba kweli huku kupungukiwa nisikuone. Yaani hili andiko lisibaki la Daudi, lakini hilo la kwangu, ya kwamba hii ndio halisi wa maisha. Nikikutana na mtu hivi nisimwambie Zaburi inasema, nimwambie mimi mwenyewe nilitembea hiyo njia, nione jinsi ambavyo kweli hapungukiwi na kitu, na nikuhesabie alifanya hii na hii, fadhili yake yote na kwangu ni hii, wema huu, wema huu, ameiponya nafsi yangu, amenifanyia, ameiponya na mauti. Sio mwingine kanihadithia, anasema mimi mwenyewe umeniponya nafsi yangu. Kwa hiyo Mungu, pasipo kushurutishwa na mtu, pasipo kutangaziwa sana, pasipo kusukumwa, pasipo kutumiwa SMS za kukumbushana, pasipo kuweka kwa uongo watu wakumbuke, sihitaji hiyo. Mimi mwenyewe nimefungua macho yangu, ninaona vile umeniponya nafsi yangu, naona vile miguu yangu umeiepusha na kuanguka, naona vile ambavyo adui angenimeza hai. Kwa hiyo mimi Baba, wapende ama watoe wao wasitoe, mimi nina sababu ya kuja kukutolea. Kwa hiyo mtu akiinuka kibinafsi vile, yaani brother anaamka pale kutoka nyumbani, ameshahesabu, amehesabu fadhili za Bwana, yeye akakamata sadaka yake, imetangazwa ikitangazwa, inamsukuma kutoka ndani ya kwamba siwezi kuyaona haya, nikanyamaza. Mtu wa ukoma anafikiria, sitaki kujua wale wengine tisa wanasemaje. Haikuwa mjadala, haikuambia kwamba sasa jamani, mnaona jamani tumepona. Sasa hebu tuwekeni, hebu tuzungumze, tupangie sasa jamani, tumepona, kama mnaona hebu tumepona, hakuna kitu, ngozi iko sawa. Sasa jamani, turudi tukashukuru. Hakuwa na mkutano kama huu kibinafsi. Akaona sasa, naona wengine ndio hawa wanaenda tu, akasimama Mwenyezi Mungu, hebu acha nirudi, hapana, siwezi kwenda hivi. Akarudi mwenyewe. Huduma ya Bwana watu hawapitiani. Dada mmoja naye akanibariki, nasema ya kwamba kuna tabia mbovu sana, sijui ni ya wapi, sijui ni ya Kitaita ama ya wapi, ya watu kupitiana. Nenda kupitia twende ibada. Yaani Bible study ni saa 3:30. Na wewe umetoka mapema vizuri, alafu unapitia kwa Brother Johnson unamkuta ndio uko bafu.
Tu. Halafu unamngoja, alafu unafika kuchelewa. Eh? Wewe umetoka kwa binafsi. Kilichokusukuma wewe kujua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwenda mapema, pita moja kwa moja. Nenda kwa ibada kwa sababu mwito wa Mungu ni wa mtu binafsi. Kwa ufupi, napo kisema swala hili la kumtolea Bwana shukrani, hatutoi kwa sababu KG inafundisha. Haleluya. Hatutoi kwa sababu Voi Christian Center inafundisha. Tunatoa kwa sababu tumejuana na Mungu aliyepeana maagizo hayo. Amen. Na mimi sipendi kuvuta amen kwa nguvu kutoka kwa watu. Ikija yenyewe inanibariki zaidi. Lakini ile kazi huku na ubiri, huku na kamua amen. Huku na ubiri, somebody say amen. Ndio nipate. Na ubiri, kama say amen. Sasa ndio muda umempa kazi mara mbili. Ni kama kuhubiri na kutafsiri Kiswahili na kizungu at the same time. So ni ubiri pointi inaingia, inakuingia. Kwa ni kuangalia tu. Bali kufanyia tena, nikifae kwa lazima. Ndio hivyo tena. Mnatupa kipindi kigumu. Nikiangusha pointi nasikia kama imeingia. Ayo nataka reaction zako. You see? It's so natural ya kwamba mtu akitenda jambo jema anataka some reaction. Ndio maana Yesu aliponya wale wanaokoma alitarajia wasiende tu hivyo. Wasiende tu hivyo. Kwa ndio maana akaja akasema walipaswa wote kwa hapa, lakini nashangaa kuja huyu mmoja. That means ni sisi hapa tunaungwana ungwana. Hata wewe mwenyewe, acha nimalizie kwa kukwambia hivi, hata wewe mwenyewe brother, ukinikuta pale petrol station then nimekuwa mafuta hivi ni 5,000. Sasa mchungaji usilipe, mchungaji acha nikulipie tu. Ah, okay. Alafu unalipa, alafu unafunga vile unaondoka. Sikwambii kitu. Umeenda. Unabaki vipi? Unashangaa. Mchungaji, hata hasemi kitu. Na unajua ningeshukisha kwa brother, nimeshukuru sana. Sema hata mchungaji sijali. Nisijali na ningetoka bila kujali. Kuna mengi kuzungumza. Kwa hiyo sio necessary kwamba kuna vitu utafanya unatarajia reaction. Vipi unaisikiaje? Yaani naongea kama ninazungumza na watu. Ndio mmoja anasema naongea na watu kama na binadamu. Sasa utajiweka hapo. Binadamu ama na watu. Sasa ndio baba lazima hekima zetu hizo. Hekima zetu. Hata usijali, it's nothing. Umeweka 5000 za mafuta kwa gari yako. Brother, nimekushukuru sana. Mchungaji usijali. It's nothing. Kwa hiyo nami nikiondoka bila kusema ungesema it's okay. Hapana, nikiondoka sema. Hata unabaki pale na pump attendants. Wale pale baba attendants pale wanaulizana. Yaani huyu anaondoka. Imagine na pastor wangu. Imagine pastor. Ni pastor eh? Na nimepokea 5000. Haisema kitu. Ni hivi, binadamu ndio tulivyo. Yes. Ningesema sana it's okay. Sijali. Hata si neno, si kitu. Kuwa kama Yesu. Yule jamaa mmoja alipokuja akasujud pale, mama hata si kitu wetu, hata ni sawa. Hata mngeenda tu. Sema hebu tu. Nataka kuwa wazi, sitaki kuwa mnafiki. Ukweli kabisa hapa nimeshangaa. Nilikuwa watu 10 hapa na wanaondoka ndio lazima ni react. Maana hapa hakujaenda vizuri. Hakujaenda vizuri. Lakini sisi tumeelemewa na hekima ya ajabu. You cannot be yourself. Unafanya huko vizuri. Umekanyagwa, unampa pole aliyekukanyaga. Pole. Na wewe ndio umekanyaga. You are so good. You don't have to react. Then mkitoka, ndugu amenikwaza, watu wengine sio wanatembea wakiangalia watu. You don't have to be yourself. Kwazika pale, mmekwazika, kumesema tumalize. Msiwe mfanye historia. Ndugu alinikanyaga, nilimwangalia nikamwona ndogo. You don't have to be yourself. Kwa kama Yesu ali point blank, akamwambia, hapa mjaenda vizuri. Si mlikuwa 10, alafu ajabu. Tena mgeni wewe, wa wokovu wameenda tu, wamezoea Mungu. Wamezoea Mungu. Mtu wa dini ndio wamekuja. Mtu mrefu amekuja. Mungu amenifanyia, nimekuja. Anakuja na sadaka ya shukrani. Sisi wengine, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa, Mungu anaelewa. Jeremiah chapter 30 verse 19 to 20.
Watu wameanza kuniangalia na macho ya kusema, ai, hizi. Sasa tumeambiwa kwamba hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Wewe unatembea ukiwa mara mbili. Huo mwili wako unangoja kwenda kulisha mkate. Tulie hilo na ile neno la Bwana. Sasa unataka kushiba nusu, utakaje? Utaki kubalance, tumbo moja limefura limefura. Utakaa namna gani? Wacha yote ijae. So unazingatia upande wa mkate tu. Hautaishi kwa mkate tu. Wengine wanataka mkate peke yake. Mkate tu sawa, mkate si wakatazi kula, umefunikiwa, wale umefunikiwa. Ila kwa kila neno litokayo kinywa cha Mungu, kuna roho yako hiyo ambayo haili mkate, ndio inakula ili iishi, ndio maana iendelee kuishi. Sasa tulia ile. Tulia ile roho. Wacha kunyanyasa roho. Wengine mnakimbia sana, wengine neno mnakatana tu muda mfupi, muda mfupi. Watu ambao hawana shughuli na neno la uhai wanapanga kweli kweli. Wakiwekwa sana ni sawa, wakimiminiwa kuna wale wanasema wow, mchungaji endelea Kristo na anahudumiwa, lakini wengine wanapiga hii mambo. Mimi madhabahu haitaki muda mrefu. 40 minutes is enough. Mpaka 40 ni mbali. Hata 30 minutes, hata 30 ni mbali. 20 minutes if you have a message. Hata dakika 10 inatosha kama una ujumbe. Unajua kuhubiri sio lisaa zima. Kuna ugonjwa. Huo ni ugonjwa huo unakusumbua. Kiu imekwisha, njaa hamna. Ndio maana vyakula vya kiroho vinakusinya, unaanza kupimia pimia. Ushaona mtu ambaye ana njaa ama ana kiu, ukimpa maji mengi anaweka chini haraka, anaweka chini haraka kama ana kiu kweli, anashikilia ile kiu, ndio unamwachilia maji. Alafu mtu ambaye hana kiu anaonja kidogo, ana tatizo huyo, hana kiu. Na umeambiwa vizuri ya kwamba heri wenye njaa na kiu, maana watafanya nini? Hutaki kusema, lakini watashibishwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio. Time na Mungu wetu lini? Tumpimia pimia tu. Hii siku yote ni yake, lakini hata hiyo unataka upime pia. Ndio unataka utoe hekima yako. Neno la Mungu unajua hata 15 minutes. Na ukimwangalia anayezungumza mweke madhabahuni, ndio hivyo tena. Unajua watu walio nje ya uwanja ndio wanaona hii pasi imepita vibaya. Mweke pale, ajui. Sasa tulia, mimi nimeambiwa chunga kondoo zangu. Tulieni wachunge. Tulieni walishe. Bwana, nimepewa hiyo kazi, wacha nimalize kazi yangu. Sasa unaniangaliaje bwana? Wewe unasikiaje umekaribisha mgeni kwako? Umejitahidi, umepika, umepika, umepika. Alafu unamwagia pale sala unaonjoja anaondoka. Hata kama sema sasa brother, Mungu akubariki. Ukimaliza Mungu akubariki unaangalia sahani. Ni kazi yote haki. Ndio. Ndio hivyo unataka kunifanyia mimi, ndio nimejiandaa hivi. Ah, unataka 15 minutes inatosha. 20 minutes. Atakuwa tu kama una ujumbe kweli. Maana wengine wana ujumbe wa uongo. Ujumbe kweli, dakika 10 inatosha. Heri wenye kiu na njaa, ikiwa una njaa utatulia. Haikuingii vizuri sana, lakini itabidi iwe. Haikuingii vizuri sana. Wacha iye. Utajipanga wewe, mvua inapoanguka, haikuanguka kama weka vitu. Wewe mwenyewe utaamua hivi nitaandika naweka ndani, hivi vile vingi bila shida na hata lakini mvua yote inaanguka. Kwa hiyo acha ianguke, itategemea na hiyo roho itakuta kama mashamba yako tayari, yako tayari, kama na mbegu zitakusaidia kulingana na jinsi umeandaa shamba lako. Wengine wana shughuli za kuandaa mashamba yao kwa kanisani kuimba. Haijafekwa, haijafanya nini. Ndio neno la Bwana likija linaanguka kwenye miiba, linaanguka kwenye miti. Kwenye shamba hana shughuli. Hana habari kwamba kutakuwa na upanzi. Akatayarisha. Isije ikawa hii madhabahu itakubinyia imeza itokee kule. Sasa watu wana reactions mbalimbali wanapoenda nyumbani wakisimulia ibada imekuwaje. Hawawezi kufanana kwa sababu mashamba ni tofauti tofauti. Mtu Jumapili na ametoka yuko kasi sana. Ukimuona angalia speed ya mtu akitoka kwa ibada. Kama anaenda mbio sana, huyo mtu pale kwa ibada alikuwa analazimishwa. Hapo.
Alikuwa amewekwa tu na alikuwa anaona hivi, nikitoka hivi sasa ananiuliza, nikitoka hivi kiongozi wa kina mama ataniuliza. So jikaze tu, jikaze tu. Huku naiombea si amalize. Ewe Roho Mtakatifu usimize mshakeke kwa hapana. Roho Mtakatifu anataka watu wale. Watu wale, jamani, kwa waliochoka wasimame na waruhusu. Na waruhusu. Maana sisi tumefundishwa ungwana. Lakini wote utaenda na njaa. Sasa nilikuwa sema Yeremia 19, kwani mimi nimekuwa hapa karibu? Sijakuwa hapa karibu. Sasa mimi nitaondoka, sitakuwa hapa. So nipe tu muda. Nipe tu muda. Yeremia 30 19 to 20. Pole kwa wale ambao kidogo mna matatizo ya kukwazika. Ehe. Tumefika hapo, ndio Yeremia ambapo umenipa. Okay. Tena kwao itasikiwa shukrani. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Acha hapo. Ehe. Hebu nipe 20. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litatimilika mbele zangu, nami nitawajibu wote waoneao. Hayo, those are some of the benefits, or one of the benefits. Rudisha ile basi iliyotangulia. Ndio benefits. Kwa nini? Mojawapo ya sababu ya kumshukuru Mungu huwa inaleta matokeo, ina faida zake. Tena itasikia sauti ya shukrani, watu wamemshukuru Mungu kwa mioyo iliyochangamka. Baada ya Mungu kushukuriwa, kuna kitu anawapa kama thawabu, kama matokeo. Kwa hivyo kushukuru Mungu huwa inaleta faida zake. Nasema sasa, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Baada ya kufanya shughuli ya kushukuru, mimi nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Matokeo haya ni ile shukrani ukiifanya inafanya Mungu, inamshika Mungu katika wajibu wa kukufanyia jambo. Kwa hiyo jifundishe, yaani jizoeze, ifanye tabia ya kumshukuru Bwana, kwa sababu kama hufanyi hivyo unajinyima kuzidishiwa, huwa unajifungia kuzidishiwa. When you don't meet those conditions, unajinyima hayo mambo ambayo Mungu alifanya kwako. Ni kama vile mtu ambaye anaambiwa atoe zaka kamili, amjaribu Bwana kwa njia hiyo kama hataona. Ina maana kwamba usipojaribu yale Mungu amesema utaona, utayafungia nje ya maisha yako. Kwa hiyo kama sina desturi ya kutolea Mungu ibada za shukrani, kumshukuru Mungu, haya huko kuzidishwa ambapo kila mtu anataka. Tunataka kuzidishwa, tunataka kutukuzwa, tunataka, lakini njia za msingi tunakataa, tunaenda kwa wale ambao watakao turushia maji na kutuspray machoni. You want blessings come, una spray, unakuwa kwenye kwa maji, una spray vizuri. Ili upate baraka zile. Lakini tumeambiwa pale, mnataka kuinuliwa, mnataka kuzidishwa, mnataka msio wachache, mkae vizuri, muwe na utetezi, muwe mnatetewa, kuna benefits za kumshukuru Bwana. So thanking God positions you for more blessings. Inakuweka mahali ambapo wewe utapokea baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninawaomba tusimame. Wale wote waliokuwa wanasinzia sasa wameacha, wamesikia kusimama kumekuja. Hapo usingizi unaisha. Simama. Si tukaimba wimbo tumsifu Bwana na huu wimbo, kwa sababu ni siku ya kumshukuru Bwana. Ninasema asante. Haleluya, ninamwambia Bwana asante. Haleluya, Bwana, ninasema asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Nitende kukutenda.
Yatakuwa mafumbo kwetu, yatakuwa wazi. Wema wako utakuwa wazi kwetu, tutafungua macho kusema hakika umetenda hili, umetenda hili. Nitakutolea dhabihu ya shukrani, nitakutolea dhabihu ya shukrani, maana umenitendea hili, umenitendea. Baba, wainue watoto wako, wabariki watoto wako, wasaidie watoto wako, ya kwamba watatenda mapenzi yako katika jina la Yesu. Unaweza Bwana wa mabwana, bariki kanisa hili, inua wateule hawa, endelea kuwatenda mambo. Baba wa ajabu, Roho wako Mtakatifu, zidi Bwana kuweka roho ya shukrani ndani ya akili yao. Usiku wanapoamka watazihesabu fadhili zako, asubuhi wanapoamka wataona wema wako, usiku wataangalia wema wako na kusema Baba, tunasema asante. Watakaposhika dhabihu mikononi, watakaposhika sadaka ya shukrani katika mikono yao, itatokana na kile wameona umewatendea, haitatokana na vile wameambiwa, haitatokana na vile imetangaziwa kwao, lakini itafanyika kutoka mioyoni mwao. Neno la Mungu itazungumza kutoka ndani yao ya kwamba imenipasa kufanya haya, imenipasa kuchukua hatua hii, imenipasa kutenda kazi hii. Baba wa baraka, Roho Mtakatifu, ni wewe unayempa mwanadamu kupenda na hata kutenda. Roho Mtakatifu, nena na mioyo yao ya kwamba utawageuza mioyo yao, geuza mioyo iliyo migumu, geuza mioyo isiyoshika, geuza mioyo iliyofungia fadhili zako nje, itakuwa mioyo iliyofunguka, itakaa nafsi zitakazojiangalia na kusema hakika mimi si mtu kama si wewe Bwana. Fadhili zako tunakuabudu Mfalme. Asante Jehova kwa kuwa umetenda mambo makuu na ya ajabu. Wabariki wateule wako. Pengine uko hapa wewe unahitaji, nataka tuombe pamoja. Mungu anakupenda sana. Inua mkono wako pale ulipo tu, na tukiomba Mungu atafanya. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Wanao ndio hawa wamekuja hapa kwa ajili yako, wamekuja hapa kwa kuwa wanakufahamu. Ni wewe uliyetuambia kwamba Bwana, hakuna mtu anayemwendea Mungu mpaka ajue ya kwamba wewe upo na uwapa thawabu wale wamwombao. Wameinua mikono yao kwako, wanajua upo na kwamba shida zao unaweza kuzitatua. Na wakabidhi mikononi mwako, ninawapokeza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo Bwana amesema tukifunga duniani mbinguni kimefungwa, tukifungua mbinguni imefunguliwa. Nafungulia baraka zao kwa jina la Yesu. Baba, natangaza wapokee mahitaji yao sawa na imani yao kwa jina la Yesu. Kutana na mahitaji ya watoto wako. Naomba Bwana, asante kwa kuwa umewatendea. Shukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Baba, wainue wasaidie. Asante kwa ajili ya nyumba ya baba yetu askofu. Asante kwa wema ule ambao umewatendea. Asante kwa ajili ya uponyaji baba yetu. Asante kwa kuwa umehusika. Hakika kama isingelikuwa wewe, mambo yangelikuwa magumu, lakini Baba umetembea pamoja naye kutoka mwanzo wa shida ile, na kila kona aliyoipitia umekuwa pamoja naye, kila jaribu, kila mlima umekuwa pamoja naye. Katika uvuli wa mauti Bwana umepita naye, katika moto haukumteketeza, katika maji mengi Bwana hayakumgharikisha. Ametoka ng'ambo ile ingine, bado tunamuona, maana Mungu umekuwa pamoja naye. Mchana wa leo naungana na wateule hawa wote kuinua mioyo yetu kwako na kusema Baba, umemtendea baba yetu. Asante Mungu wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu ulimuita kwa kazi yako. Una mambo makuu kwa ajili yake, mipango ambayo umeweka kwa ajili yake. Yule mharibifu hatakuwa na mkono kwa chochote ulichopanga. Kwa jina la Yesu ninaomba kwamba Bwana rehema zako zikakamilishe kabisa uponyaji na amani ndani ya mwili wake. Asante kwa kuwa unampenda, unamjali mno. Niwe uliyemwita na yeye anakuja yale ulikuwa naye. Baba Yusufu katika safari yake ya masaibu na Mbalimbali ulikuwa pamoja naye na mwisho ukampa ushindi. Baba, asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja na mtumishi wako, ya kwamba leo hii Baba tu naitazama siku hii ya kusema asante kwa ajili yake. Baba, tazama hatua aliyoichukua ya kuiweka siku hii ili Mungu yeye pamoja na wateule hawa waseme asante kwako. Ninaomba Baba, kwa hatua hii Yehova ikaiguse moyo wako kwa njia mpya, ya kwamba Bwana utakamilisha kazi nzuri uliyofanya ndani yake, ulioanzisha ndani yake, kwa jina la Yesu. Mtende mema mtumishi wako, akutumikie katika furaha ndani ya roho yake na ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu. Fedha zilizotumika, gharama iliyoingiwa kwa ajili ya kugharamikia matibabu hayo, Baba, wewe ulikuwepo kuhakikisha kwamba zinapatikana. Na pamoja na hiyo Bwana, pengo zilizotokea Baba utazijaza upya, utamsahaulisha kipindi hiki kwa jina la Yesu. Utamsahaulisha masaibu haya, yatakuwa historia ya kumtia moyo mwingine baada ya wewe kumpa ushindi. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Pokea sifa na ibada, maana ndiyo Mungu wa pekee ustahilie kuabudiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuabudu. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tumefikia mwisho wa ibada. Najua ya kwamba kila mmoja wenu ameweza kuchukua sehemu yake. Lakini kuna kitu ningependa kuweka wazi. Tukienda pale kwa askofu, na kama vile niliomba wenye magari mbebe watu, kuna ile main gate yao ya zamani, magari yote tunashukuru Mungu amewapatia space nzuri. Kwa hivyo magari yote, kabla sijafika hapo, wewe ambaye ni usher mahali hapa, wewe utakuwa usher mahali pale. Tulisema kila mtu ni mgeni mheshimiwa siku ya leo, si ni kweli? Na wageni waheshimiwe ndio wanajitumikia wao kwa wao. Tuko pamoja?